Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Storyblocks Audio.
Asante. Wahenga wanasema hili ya shati bovu kuliko mgongo wazi. Nimejaribu kufikiria hiyo maana bado sijapata jibu, ila mafansi zangu pamoja na mashabiki mnaoifuatilia Bdazzo TV, nidondoshe komenti yako hapo, nikipata hiyo maana itakuwa poa sana. Umeona bana? Yes, Meja Kunta nadhani unamfahamu na anafanya mziki mzuri kutoka hapa Tanzania. Wiki kadhaa zilizopita nyuma aliweza kupatikana na kiki moja ambayo iliweza kumchafua sana na watu wengi sana walikasirika, maana aliweza kujizushia kwamba amefariki kutokana na ajali ambayo ilitengenezwa. Sasa alifanyiwa exclusive interview na vyombo tofauti tofauti vya habari. Alijielezea na alisema yeye ile tukio hakuhusika kivyovyote, aliweza kuomba msamaha, lakini kwa kuwa Tanzania ni waungwana, tumemuelewa, tumemwachia, tumempa tena nafasi kumwamini Meja Kunta katika muziki wake anaofanya. Maana nikizungumzia hapa kibongobongo, msanii ambaye anafanya poa katika music wa Singeli, huwezi kukosa kumtaja Meja Kunta. Sasa tunaona kupitia social media page ma Facebook, Twitter pamoja na Instagram, tunaona ananyapia nyapia WCB, interviews zimekuwa nyingi, ya picha zimekuwa nyingi akiwa WCB Wasafi. Hasa inaonesha tunajua Diamond Platnumz ni mtu fulani hivi mnyakuaji sana, ameweza kuwanyakua watangazaji kama kina Maulid Kitenge, wakina Dida wa Times. Sasa inawezekana kwamba Meja Kunta naye design kama ataka kunyakuliwa hivi kutoka kwa management yake ambayo inamuongoza ikiongozwa na bwana mkubwa anafahamika kama Jimeka na kudondokea Wasafi. Kwa kuthibitisha hilo, tumeona ameachia ngoma yeye pamoja na Lavalava inafahamika kama Queen, nyimbo ambayo imefanya vizuri, ambayo imetrend, imeweza na kumake headlines. Ameonekana msanii mmoja wa Marekani Alicia Keys akiicheza ile ngoma, hivyo inaonekana kwamba pia napo mziki wa Singeli unaanza kutoboa na kufika mbali. Komenti yako ni muhimu kuangalia kwamba je, Meja Kunta yes, kwa muonekano wake pamoja na vitu anavyofanya sasa hivi anaweza kudondoka WCB Wasafi na kwenda kasi ya WCB Wasafi. Swali linabaki kwako na kwa Meja Kunta, tuendelee kufuatilia mziki wake mzuri ambao anaofanya, au sio? Yes, hii ni sauti ya Bdazzo. Unaweza pia mimi kunipata kupitia social media, Facebook, Twitter pamoja na Instagram, ila Instagram tunapatikana kama Bdazzo TV. Make sure usiache kusubscribe button nyekundu hapo chini ambayo imeandikwa subscribe, utabonyeza mara moja, kisha utabonyeza alama ya kengele. Asante ili.